You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Drake kupitia tour ya It's All A Blur ambayo anaifanya na 21 Savage bado anazidi kutengeneza historia hasa katika maeneo mbalimbali ambayo jamaa wanapita, na imeripotiwa na Touring Data kuwa tamasha la wawili hawa Drake pamoja na 21 Savage kupitia tour hii waliolifanya huko Washington DC kupitia venue ya Capital One Arena ambayo inaweza kubeba watu zaidi ya 20,000 na ni indoor venue ambayo inatumiwa na timu ya kikapu ambayo inashiriki ligi ya NBA itwayo Washington Wizard, ambako Drake pamoja na 21 Savage walifanya matamasha mawili tarehe 28 na tarehe 29 katika venue hiyo mwezi uliopita, mwezi Julai. Na Touring Data wanasema kuwa msanii Drake ametengeneza rekodi kupitia matamasha hayo mawili kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 5 kwenye siku ya kwanza na dola milioni 5 kwenye siku ya pili, yani phase 1 and phase 2, na kiasi hicho cha fedha kwenye phase ya kwanza ni takriban bilioni 12 alizingiza, na siku ya pili pia aliingiza kiasi hicho cha fedha. So katika siku mbili kwenye venue moja tu aliingiza kiasi cha fedha zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 24. Touring Data wanamtaja msanii huyu kama ndio rapper wa kwanza kuweza kuingiza kiasi kikubwa cha fedha katika venue moja kwenye seti mbili tofauti, yani tarehe ya kwanza tarehe 28 na tarehe ya 29. Bado tour hii inaendelea na mara ya mwisho kuhusu ilikuwa ni Philadelphia, so anaendelea katika maeneo mengine ambayo yapo kwenye schedule akishirikiana na surprise guests ya rappers kadhaa ambao wamekuwa wakiwapandisha ukiachana na 21 Savage kama J. Cole pamoja na Meek Mill. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.